Kumbukeni tarehe 20 Novemba alipokuwa akihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba alihitaja TAMISEMI ni wizara inayokithiri katika uzembe, miradi isiyokamilika, utaratibu wa watu kufanya kazi kwa mazoea, mambo yote ya hovyo. Rais anapozungumza hayo maana ni ninyi watumishi mnaofanya kazi katika mamlaka ya serikali za mitaa. Lakini naomba leo nidiriki niwaambie, katika wizara bora ukizishort list 3 bora 2 bora TAMISEMI hiyo. Ninyi watendaji wangu leo hii mnafanya kazi kwa umahiri sana. Naomba nizungumze kwa dhati, mnamsaidia sana Mheshimiwa Rais kufanya mapinduzi makubwa. Nchi hii bila ninyi, ninyi ndio watu ambao huko chini malalamiko yote yanawahusu nyinyi. Kama mtu akienda hospitalini akikosa huduma analalamikiwa nurse, daktari nini, yuko chini yenu. Kama walimu hawafundishi ufaulu ukishuka, uko chini yenu. Maana yote ni TAMISEMI. Kwa hiyo mkuu wa mkoa anawasifu sana ndugu zangu. Kikubwa Tabora mnafanya vizuri. Na hata nikiangalia sura zenu zote mna amani. Unajua wakati mwingine unafika siku unaangalia, unaongea na watu, watu wote shule zao sura ziko upande. Unaongea na watu vichwa viko upande hivi. Lakini hapa kile nikiangalia kila mtu tabasamu, amefuraha. Yaani inaonekana mkoa wa Tabora mmejipanga vizuri. Endeleeni kuchapa kazi. Endeleeni kumsaidia Mheshimiwa Rais. Tuendelee sote. Sisi ndugu zangu, sisi wote ni vibarua wa Watanzania. Sisi wote ni nini? Ni vibarua. Kuna kitu kinaitwa service agreement, mkataba wa huduma. Watanzania walipitisha service agreement kwa kuichagua ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo aliyoajiriwa kuendesha ilani ni Dr. John Pombe Magufuli. Yeye ndo mkandarasi wa kutekeleza hiyo ilani kuwahudumia Watanzania. Na sisi katika mkandarasi anatafuta masabu contractor na vibarua. Sisi wengine wote ni vibarua. Naomba tuendelee kuwa vibarua kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kibaya zaidi, tukimesa, tusipofanya kazi vizuri, tunafanya dhuluma kubwa sana. Tuendelee kufanya vizuri. Napenda mikakati ya mkuu wa mkoa wa Tabora unavyofanya. Be close but keep distance. Naona wakati mwingine unapokuwa karibu na watumishi wako mnacheka, mnafanya vipi? Na mzee hapa uhamishi bwana. Mimi nitakuombea kwa rais wangu. Na hawa madisi wa hapa nitawaombea. Ninyi mbaki hapa hapa Tabora ili mradi tuwafanye performance ya appraisal miaka 5 imeisha. Ili mradi wewe mkuu wa mkoa watu waone kwamba umahiri na ujemedali wako, mambo uliyofanya hapa Tabora. Na ili mradi hawa wakuu wa wilaya wengine wapande waende wakawe wakuu wa mikoa kwa kazi kubwa wanayoifanya hapa Tabora,